Kumbushe kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Leo bana ni siku nyingine tena ambayo ni ya kitofauti sana. Of course tupo kwenye sherehe, lakini pia ni sherehe ambayo kidogo inakuwa na utofauti wake. Tunajaribu kuzungumza na Blaza ambayo unamuona mbele ya screen ya kamera kwenye kutaka kufahamu labda kipi ambacho kinaendelea kwa hapa. Habari yako ndugu yangu?
Nzuri.
Salama upo?
Salamu wa kutosha.
Show show.
Shosho.
Jitambulishe basi kwa majina angalau watazamaji wetu waweze kukufahamu na kuelewa zaidi.
Okay, shukrani sana. Kwa majina naitwa Valguena Kizungu Hamisi Baba Junior. Ya bila shaka mimi ndo msimamizi wa sherehe kubwa ambayo tulionayo leo, ambayo ni ya The Boss Vincent ambaye yupo Marekani, USA, Georgia, lakini mimi ndo mdogo wake kumfuatia na ndo msimamizi wa sherehe kama hii.
Ni kipi ambacho kama msimamizi wa sherehe yenyewe ulitarajia kukiona kabla, lakini kidogo kimekuja kama cha utofauti zaidi?
Ya vilikuwa ni vingi ambao nilitegemea, lakini pamoja na yote tumepambana na tumeweza kutimiza vyote, kama vile makundi mbalimbali yaliyokuwepo hapa wameweza kuwakilisha licha walifika nyuma. Ni changamoto za sherehe zinawezekana, lakini pamoja na yote tumeshukuru Mungu wamefika licha ni nyuma, lakini mpaka sasa bado wapo na sherehe tunatamba nayo. Ya.
Kulingana na namna ambavyo umeendesha shughuli yako kwa leo, tukikuweka kama mtu fulani hivi kabisa ambaye uwaga hana experience ya kuandaa sherehe, kipi ambacho kwa sherehe nyingine huwezi kukosa kukifanya labda?
Na bila shaka kwanza siwezi nikakosa kutia mashuta na pia kutia nani watu wa TV tofauti tofauti kwa niaba ya kutia nini concert fulani au kumbukumbu fulani, kwa kuwa vitu kama na hivi ni wengi wanaviangalia na ni wengi wanavifuatilia, meja ni nyingi na watu ni wengi, so inapendeza. Sherehe inapita, lakini inabaki kama vile kumbukumbu. By the way, YouTube zipo na ni mitandao nyingine, kama watu wanaojua, watu wa kijamii wanafuatilia sana sana, zinakuwa zinatupwa zile clip, na unapoziona sometimes zinaleta vitu vya maendeleo zaidi.
Nimeona bango hapa. Bango inaweza ikawa imechukua kama kiasi gani cha pesa hivi?
Bango yetu bwana yenyewe ni ya kiunyama kivile. By the way, bango imegharimu kidogo, na kwa hali hapa kambini watu wanaweza kujiuliza hawa watu vipi mpaka wafikie kufanya kitu kama hichi cha utofauti kabisa. Lakini ni furaha, na katika furaha mtu unadiriki kuharibu kitu chochote ili kitu kiende vizuri. Na ili sherehe iendelee vizuri inatakika yani ugaramike kwa namna yoyote. Bango letu limechukua 80,000 kwa kuchapisha hapo da na kuandika kila kitu pale Basangos Family kama jinsi ilivyo na kutia zile picha pale, lakini pia ikawa nimepata safari ya kufika hadi hapa kutoka na da ni 15,000 kama ilivyo kawaida,
Jumla 90 kama na 5 hivi.
kama 95 tu basi.
Hivi vitu tumezoea kuviona kwenye shows za wasanii tofauti tofauti, ndio wanakuwa naweka mabango kama na hii. Kwa upande wenu mmekuja na kitu ambacho pengine ni special kwa sherehe ya mtoto kuzaliwa, mnaleta bango. Imekuwaje yani, kwa kuielezea kwanza kwa macho?
Ya kibinafsi sherehe yetu ilikuwa ni ya kibabe sana. Tulikuwa tumemwalika wakina Nyago, tulikuwa na wakina Nyago hapa, lakini kulitokea misunderstanding fulani. Sasa tulidiriki tugharimu vitu vingi kwa kuwa manager au msimamizi au mwenye sherehe yake mwenyewe ni mtu mwenye mambo yake, tunamjua The Boss Vincent kaka wada, anajulikana. Kibinafsi alitaka afanye kitu cha utofauti ambacho kambi labda pengine wataona wengine wajifunze kupitia yeye. Anajiita The Boss kwa kuwa anajielewa na anajua ni nini cha kufanya ili mradi watu wavutike nacho na wanajamii wajifunze kupitia yeye. Na ndio maana akafanya kitu cha utofauti kama na hicho.
Tuachie mbali labda uandaaji. Unasimama hapa kama mdogo mtu, si ndio hivyo ndugu yangu? Mdogo mtu kama wangapi hivi kumfuata mtu ambaye ameandaa shughuli?
Mimi ndo yani kutoka yeye ndo mimi. Kutoka The Boss amefuata mimi. Ndio.
Lakini pia ujumbe wote labda kwa mkewe unaweza ukawa nao kama upi hivi?
Ya mke wa The Boss, Ya mke wa The Boss ametoa hongera sana na akadai kwamba shemu, simamia mambo yote huku tupo mbali, lakini bila shaka simu zipo, tunapata mawasiliano tofauti tofauti, lakini hakuna kitakachoharibika. Simamia shughuli yetu vizuri, ianze na wewe na umalize na wewe, maana wewe ndo mume wangu aliyebakia hapo mkubwa. So sherehe hiyo naamini uwepo wako kila kitu kitakwenda sahihi na kitakuwa vizuri. Na mpaka sasa nimesamia vizuri, sherehe yetu tunayo, tunatamba nayo na bado tunaendeleza kufanya vizuri. Kwa hiyo shemeji yangu naamini kile ulichokiahidi bado nakitimiza na nitatekeleza, maana mimi ndo The Boss niliyebakia hapa kambini.
Wasanii wameonekana, tukizungumzia wasanii tunamaanisha madancers. Ni kama wengi, vikundi kama ngapi hivi ambazo umezileta?
Kundi zilikuwa takriban kama 7, lakini baadhi wengine walipatwa na emergency. Sawa, maana mtu anaweza kaandaa kitu nitafika, lakini pakatokea changamoto ambazo hakutarajia hata mwenyewe.
So tukawa tumebaki na kundi tano. By the way, majina baadhi nawajua, wengine siwajue. Kuna mfano akina Baba Kaila, sijui ni kundi gani, lakini wapo. Bila shaka palikuwa na msimamizi wao ambaye ni Onosb Teacher, ndo aliowaalika, tukamalizana naye nikamwambia dogo waalike makundi kadhaa kadhaa yeye anaowajua wanao perform vizuri kwenye kama vile masherehe kama na haya, na wapo pale wakina Baba Kaila namjua ni maarufu, kuna Alaska na wengine wanaojulikana wakina Grade wapo pale. Ni kwa niaba tu ya kudumbwiza na sherehe yetu kuonekana kuwa ya ki-VIP zaidi.
Hizo hapo ni kundi za madancers ambao wanafanya mziki ambao kidogo unaonekana kama ni wa kizungu hivi, ama piano, afrobeat na zingine. Lakini pia kwa hapa ukitazama vizuri kwa upande wetu hapa kunasikika ngoma fulani hivi za asili. Wewe pia umehusika kwenye kuwaleta hawa au labda wapo upande wa mama?
Ya, bila shaka pia nimehusika, maana sherehe nikisema mimi, yani mimi ndo CEO wa sherehe, ina maana mimi ndo mwenye sherehe kibinafsi. Hao nimehusika, nimeona kwamba tusiwatenge na wazee nao, licha mambo yanakwenda ni ya kimaendeleo zaidi, lakini pia bila kuisahau asili yetu kama tulivyo. Asili ya Kibembe ni kwamba yani mchiriko ni vitu vya kizungu tunatia kule kwa kuburudisha, lakini asili inakuwa ni huko kwenye upango, wanaburudisha nao na wanapewa haki yao kama vile kwa kuleta maendeleo ya kijiji zaidi. Ndio.
Ujumbe wote kwa watu ambao wanatutazama kwa muda huu kama wasimamizi wa shughuli yenyewe, namaanisha Vincent na mke wake.
Ya, Brother Vincent bana, kitu ulichokifanya ndugu yangu sijui niseme nini. By the way, watu kama wewe kwenye hii camp bado ni wachache. Nimeamini leo, maana umefanya kitu cha tofauti sana ambacho mwenyewe kibinafsi mdogo wako sikutarajia. So nitapongeza sana moyo huu uendelee na kuzidi kuwafahamisha watu wengine kwamba tunapotoka bwana tunaacha watu, na wale watu wanatakiwa tukumbuke kwa vitu tunavyovitenda, hususan vitu kama na hivi sherehe, tunashikana mkono, unafanya vitu kwa kuhakikisha kwamba ukaka mtu yupo, sherehe ni ya kwake, tunatamba nayo mwanzo mpaka mwisho. Big up sana kakaangu, wewe unaweza, wewe ni wa ajabu. Hakika nimekubali, wewe ni the boss. Yaani kila mtu hapa ameitika na kusema kwamba jamaa anaweza, anaweza.
Umetoa agizo la mama ambaye ni mke wake, lakini pia kwa upande wako hujatoa ujumbe wote wa kumwambia. Maana ulisema tu kwamba ameniambia niseme 1 2 3 hivyo, au nifanye hivyo. Ujumbe wote labda kwake pia.
Ujumbe wangu mimi kwake, shemeji yetu, hongera kwa kutuongezea familia yetu ya Basango, maana tulikuwa na uhaba sana.
Kwake mke sasa.
Familia yetu bwana ina utaratibu wake, hususan katika sherehe kama na hizi, maana kwetu tupo tofauti, na ndio maana wengi wao wanachukulia watu hao mbona kama vile wanaharibu hela au wanafanya mazingira hayo wao nani kujitapa hivi au kutamba. Hapana, kwetu ni kawaida na ni halali kwa kila mtu azaliwe wapi azaliwe wapi. Lakini sherehe kama na hii kwa shemeji yetu tulisubiri kwa muda sana, kwa muda sana. By the way, shemeji yetu ni mtu ambaye alipitia majonzi fulani, aliwahi kupoteza mtoto hapo kabla wa kike tena. By the way, tena kazaa yule yule mtoto ambaye alipotea wa kufanana vile vile copyright. So tumetoa hongera mama yangu, isitoshe aliyepangwa ni mama yangu. Bila shaka na mimi mke wangu ni mzazi hapa. Tumepanga baba huku, mama akazaliwa Marekani. So ni kitu cha kupongeza sana.
Sawa bana, nikushukuru pia kwa muda wako.
Ya, asante kaka.
Yes, hapa ni Ga Power TV. Nafikiri umesikia kitu ambacho amekizungumza Valguena, moja kati ya watu fulani hivi kabisa ambao kidogo wanapatikana kwenye sherehe ya leo, lakini pia ni mwandaaji wa shughuli yenyewe ambayo imeandaliwa kwa siku ya leo na Vincent. So mimi sina mengi ya kuzungumza, hapa ni Ga Power TV. Endelea kutufuatilia. Bye bye.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.